Naam, na baada ya mafuriko kusomba daraja ambalo lilikuwa tegemeo kwa wakazi wa Githurai 44 na Kahawa West katika kaunti ya Nairobi, wakazi hao wameamua kuvuka mto huo kwa kutumia daraja hatari la kuogofya aina ya reli. Daraja hiyo iliyo umbali wa mita kadhaa juu ya mto huo imedaiwa kusababisha maafa ya watu kadhaa siku za nyuma. Hali hii ilichochea kujengwa kwa daraja ili kuwafaa waendesha pikipiki, baiskeli na wanaotembea kwa miguu, lakini ikaharibiwa na mvua kubwa iliyonyesha mwezi jana. Wanaotembea kwa miguu hasa watoto, wazee, wanawake na walevi kutoka vitongoji duni vya karibu, yani Soweto, wako katika hatari kubwa ya kuporomoka. Madereva wa pikipiki wanalazimika kusukuma baiskeli kwenye reli nyembamba kwa usahihi sana.
Wenye wanapata shida sana ni hawa mama wa soko, kwa sababu soko iko hapa hivi nyuma na lazima apitie hapa akienda Kahawa West. Hapa ni wamama ni wengi tumeokoa kwa hii bridge hapa nyuma.
Hizi kutoka huko Kahawa West kuja Githurai, hiyo ni shida. Tunabidi tuzunguke ile ingine, pengine tunazunguka ile ingine ya Githurai 44, hata tunazunguka ingine ya kule bypass.
Angalia, wananchi wanahatarisha maisha yao kwenye hii bridge. Imagine bridge yenyewe ilikuwa hapa chini ilibebwa na mto. Sasa wananchi hawana mahali pa kuvukia hivi. Hata mimi nikataka kupeleka mtoto wangu clinic kwenda huko eneo ya West, siwezi mpeleka. Kwa sababu gani? Siwezi pitia hapa, labda nizunguke.
Watu wengi sana wamekufa hapa, na ni watu wengi wanaogopa kupitia hapa juu, eh? Watu ni walevi Soweto.